Yes, nikupe pole sana wewe ambaye unaumia kwa ajili ya mapenzi. Unakonda, unataka kunywa sumu sasa hivi, umepauka, unashindwa kula, unashindwa kufanya kazi, eti kisa tu umeachwa. Nikupe pole, lakini sio kosa lako sana. Ukupewa elimu mwanzoni kwamba unatakiwa kumpenda binadamu mwenzako kwa balance. Sawa? Ehe. Na wote waliojaribu kupenda sana wenzao kuliko wao kupendwa wameishia kwenye maumivu makubwa. Jiulize ni kwa nini. Fuatilia sana wao, yani wale ambao waliwapenda wenza wao sana waliishia kwenye majuto. Ni kwa sababu upendo huo ambao waliwapenda wenzao walitakiwa wampende Mungu. Sasa Mungu ni Mungu mwenye wivu naye pia. Sawa. Ndio maana mapenzi yao yaliishia kufa, kwa sababu upendo wa kumpenda 100% mwenzako unatakiwa umpende Mungu. Mungu ndo anatakiwa kupewa 100%. Sasa wewe ukachukua zile 100% zote ukampenda binadamu, kosa kubwa, na kumwamini. Dunia leo unamwamini mtu kiasi hicho? Yeah, mi lazima nikupe pole. Wengi wamekosa maarifa, wengi wamekosa elimu hii ambayo naitoa hapa, na watumishi wa Mungu wengi wanasahau kuambia vijana ambao wanafunga ndoa kwamba kuna vipindi upendo unaisha na kupoa, na ufanyeje upendo unapopoa au unapoisha. Sasa hiyo elimu haitolewagi. Vijana wanafunga ndoa wanaachwa hewani, mapenzi yakiisha, upendo ukipoa, hawajui hata mbinu ya kufanya kwamba wafanyeje. Ndio maana ndoa nyingi zinakufa kwa sababu hawakupewa elimu hii. Tutafutane ndugu yangu, tupiane elimu kwa mapana na marefu kwamba unapompenda mwenzako mpende kwa balance, ukijua unampenda mwanadamu na hujampenda malaika. Asante na Mungu akubariki. Amina.